Glory to God. Ujumbe wetu leo unasema punguza vitu visivyo na ulazima kwenye maisha yako. Nasema na mtu mwenye ndoto kubwa, kuna vitu vitakuchelewesha ukiendelea kuvishikilia. Kuna tabia usipoacha zitakufelisha, zitakuchelewesha unakoenda. Kuna aina ya watu usipokubali kuwaacha watakuchelewesha maono yako. Unaogopa marafiki watakuchukuliaje, matokeo yake unaua ndoto zako. Unaogopa kwamba rafiki pengine watakuona wewe unawatenga, lakini unaua ndoto yako. Unaogopa kupata marafiki wapya, matokeo yake wale ulionao wanakufanya unabaki pale pale ulipo. Unaogopa kumwambia mtu ukweli kwamba kuna namna anakwamisha malengo yako, ndio maana unaendelea kugharibikiwa. Mungu hapendi uendelee kushikiliwa hapo ulipo kwa sababu eti tu za kijinga kijinga kama hizo. Mungu anataka ufanikiwe. Lakini utafanikiwaje ikiwa hautengenezi mazingira ya kufanikiwa? Chunga aina ya mizigo ya kusafiri nayo. Usibebe kila mzigo tu usio na maana. Hata tunaposoma habari ya hadithi nyingi za kwenye meli, tunaonyesha kwamba wakati meli inazama, mabaharia huwa wanatoa maelekezo kwamba mizigo ipunguzwe ndani ya chombo. Kuna vitu unavihisi kama ni muhimu sana kwenye maisha yako, kama vinakupa raha, vinakuentertain, lakini kiukweli vinaweza vikasababisha meli ya ndoto yako ikazama. Unakaa na mtu kila akikopa kwenye biashara yako anakudhulumu, lakini unabaki tu kusema huyu ni mteja wangu mwaminifu sana. Huyo sio mteja. Kuna mtu kila unapoongea naye yeye anakukatisha tu tamaa, lakini ndio unasema ndio rafiki yangu huyu. Huyo sio rafiki mzuri. Hiyo ni baadhi ya mizigo unapaswa kuitupa baharini. Kuna mtu alikukosea, umemweka moyoni, lakini mnasahau kwamba ni mtu muhimu kwa ajili ya kazi yako. Unajitenga na mtu muhimu, badala ya kumsamehe ili upate fursa ya kusonga mbele, wewe unabaki kumshikilia moyoni. Huo ni mzigo wa uchungu moyoni. Msamehe ili biashara iendelee. Kuna mizigo mingine ni ya kujihukumu. Unakaa ni mtu wa kujihukumu, ni mtu wa kujuta, unawaza fursa ulizozikosa zamani. No, achana na yaliyopita, yamepita, anza upya. Usijutie maamuzi uliyofanya miaka 10, hauwezi kuyabadilisha. Unapoanza siku yako leo, ninakusihi, hebu punguza mizigo uliyobeba. Fanya mambo muhimu tu unayojua haya yanahusiana na ndoto zako. Usitake kufanya kila kitu, hautaweza. Moyoni mwako pakua mizigo ambayo unaona inakuchelewesha, inakuumiza. Pakua mizigo, tupa kule baharini yote inayokulemea. Ondoa vinyongo kwa watu, weka neno la tumaini. Utafika mapema unakoenda, na Mungu akubariki.